Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mkutano wa kimataifa kuhusu chanjo wafanyika leo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atoa neno. Mradi wa sabuni wa wakimbizi wa Mali wa mkombozi wakati wa COVID-19 huko Niger. Na leo mashinani tutakwenda Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kusikia kauli ya mfanyakazi anayehudumia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu mjini humo. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamisi ya Juni 4 mwaka 2020. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameuambia mkutano wa kimataifa kuhusu chanjo unaofanyika leo kupitia njia ya mtandao kwamba chanjo ni muhimu sana na imeokoa maisha ya mamilioni ya watu duniani, lakini peke yake haitoshi kukabiliana na majanga makubwa ya kiafya kama linaloisumbua dunia hivi sasa la COVID-19. Assumpta Massoi na taarifa zaidi.
Katika ujumbe wake kwenye mkutano huo ulioandaliwa na muungano wa chanjo duniani Gavi na mwenyeji akiwa serikali ya Uingereza, Antonio Guterres amesema chanjo ni muujiza wa kuokoa maisha na moja ya hatua muhimu za kihistoria za kunusuru afya ya umma duniani, kwani inaokoa maisha mamilioni ya watu kila mwaka. Akitoa mfano, amesema chanjo ilisaidia kutokomeza magonjwa kama ndui, inazuia magonjwa kama surua, rubela na pepopunda, lakini akaonya kwamba, namnukuu, "Lakini pia tunakutana na wakati usiotabirika. COVID-19 ni mgogoro mkubwa kabisa wa afya ya umma katika kizazi chetu, na kwa sasa hakuna chanjo. Tunaposhirikiana kuisaka na kuitengeneza, kuna somo moja tu muhimu tunapaswa kulielewa kwamba chanjo pekee yake haitoshi." Mwisho wa kunukuu. Katibu mkuu amesisitiza kwamba dunia inahitaji mshikamano ili kuhakikisha kwamba kila mtu kila mahali ana fursa, na kuongeza ya kwamba chanjo ya COVID-19 lazima ionekane kama jambo jema kwa umma duniani, chanjo ya watu wote ambayo viongozi kadhaa duniani wanaitolea wito. Hata hivyo, ameonya kwamba watoto milioni 20 wanakosa kukamilisha chanjo zote na mtoto mmoja kati ya watano hapati chanjo kabisa. Na sasa katika kivuli cha COVID-19 hali inakuwa mbaya zaidi, kwani kampeni za chanjo zinasitishwa. Pengo la kimataifa la utoaji chanjo huenda likaongezeka. Kwa mantiki hiyo, katibu mkuu amewataka washiriki wa mkutano huo kuweka ahadi tatu. Mosi, kutafuta njia salama kuendelea kutoa chanjo hata wakati wa COVID-19 ikisambaa. Pili, kutumia mitandao yote ya ufikishaji chanjo kufikisha huduma mbalimbali za msingi za afya. Na tatu, wakati chanjo ya COVID-19 itakapopatikana, kuhakikisha kwamba inamfikia kila mtu. Ametamatisha akisema kwamba, namnukuu, magonjwa hayana mipaka, ndio maana ufadhili kwa Gavi utakuwa muhimu sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kupiga hatua kuelekea maendeleo endelevu.
Wakimbizi wa Mali nchini Niger wanapambana na janga la virusi vya corona au COVID-19 kwa kutengeneza na kugawa sabuni na dawa ya kutakasa madoa baada ya kupatiwa mafunzo na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Tupate maelezo zaidi na Jason Nyakundi.
Katika kambi ya wakimbizi ya Kualamu nchini Niger, kina mama hao wakimbizi wa Mali wanatengeneza sabuni za maji na za vipande ili waweze kuishi, kazi walioianza baada ya kupatiwa mafunzo na shirika la wakimbizi UNHCR. Lakini sasa kutokana na mlipuko wa janga la corona, kazi yao imekuwa muhimu sana katika kusaidia kuzuia maambukizi ya COVID-19. UNHCR inasema urahisi wa kupatikana kwa sabuni unachagiza kwa kiasi kikubwa usafi wa mikono na hivyo watu kuweza kujikinga na virusi vya corona. Mradi huu ni wa wanawake wakimbizi ambao wengi walipoteza waume zao vitani na wamesalia na mzigo wa familia. Miongoni mwao ni Mariana Amal.
Ni muhimu sana kwetu. Tuliweza kuanza mradi huu na tunaendelea nao ili kila mtu aweze kufaidika.
UNHCR inajitahidi sana kuhakikisha wakimbizi wanajifunza ujuzi mpya ili waweze kujikimu wao wenyewe na familia zao pia. Na kwa sasa sabuni za maji za vipande na dawa za kutakatisha madoa zinauzwa tu si kwa wakimbizi wenzao bali pia katika viunga vya mji wa Niamey kwa familia za wenyeji. Mariana anafafanua utaratibu wao.
Mara tu baada ya kutengeneza sabuni hizi, tunaziacha zikauke kwa siku moja na kisha tunagawana vipande ili kila mwanamke aende kuuza, na baada ya hapo tunakusanya fedha pamoja.
Mbali na kwamba mradi umewawezesha kujikimu, UNHCR inasema wanawake hawa wanachangia kwa kiasi kikubwa katika hatua za kiafya na kuhakikishia jamii zao za wakimbizi na wenyeji wanaowahifadhi wako salama. Hadi sasa UNHCR Imeshatoa mafunzo ya kutengeneza sabuni kwa wakimbizi katika makambi ya Hamdalaye, Sayam, Difa, Tilaberi na Kwalam.
Na punde ni mashinani ambapo tutamsikia Fani, mwalimu ambaye tangu mwaka 2004 amekuwa akijali maslahi ya watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu mjini Kinshasa, DR Congo. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni ANOLD KAYANDA, tunasonga mbele. Mafunzo yaliyotolewa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kuhusu mbinu bora za ufugaji nyuki na matumizi ya mizinga bora huko mkoani Kigoma nchini Tanzania yameanza kuzaa matunda baada ya baadhi ya wafugaji waliopata mafunzo kuchukua hatua na kutekeleza kwa vitendo. Lois Wairimu na ripoti kamili.
Mizinga ya nyuki tayari mitini ni katika eneo la Bwana Hija Katobagula, mmoja wa wanufaika wa mafunzo hayo yaliyoendeshwa mwaka jana wa 2019 wilayani Kibondo kupitia programu ya pamoja ya Kigoma ya Umoja wa Mataifa KJP. Mfugaji huyu anasema kuwa
Sasa baada ya kupata mafunzo yale ambayo yalichukua siku 3 na kuelewa vizuri tasnia nzima ya ufugaji wa nyuki, faida na hasara za nyuki, mazao yatokanayo na ufugaji wa nyuki, thamani na mambo mengine yote katika ufugaji wa nyuki, nikakata shauri na kuamua sasa kufuga nyuki kisasa. Baada ya kupata mafunzo yale, kimsingi tulifundishwa pia hata jinsi ya kuanzisha miradi midogo midogo ya ufugaji wa nyuki. Basi baada ya kumaliza mafunzo hayo, tukaanza mradi wetu wa kwanza mwaka jana mwezi wa 10, ambapo tulitengeneza mizinga kama mnavyoiona, mizinga ya kisasa kabisa ambayo inaitwa Tanzanian Top Bar Hives. Mwanzoni tulitengeneza mizinga 151 na tayari tumetega makundi kwa kutundika kwenye miti, lakini mafunzo pia yalitueleza ufugaji wa kisasa tunakuja kuweka kwenye nyumba ya nyuki ambayo sasa nyuki watakuwa wakiishi pale bila kubugudhiwa.
eneo afugalo nyuki ni kwenye msitu wake wa asili ambao aliuboresha kwa kupanda miti ili kulinda mazingira, na sasa kila mti wenye mizinga umepatiwa namba ili kurahisisha ukaguzi. Kuhusu matarajio anasema.
Tunatarajia hiyo mizinga ambayo tumetega makundi awali na baadaye tutahamishia kwenye nyumba ya nyuki. Tunatarajia labda mnamo mwezi wa 10 mpaka wa 11 tunaweza kuanza kupata mavuno ya awali. Lakini mavuno mazuri yatakuwa mwakani, Mungu akipenda, mwezi wa 6, kwa sababu tayari nyuki tutakuwa tumeshawahamisha na kuwaweka kwenye nyumba zao na uzalishaji utakuwa unaendelea kama kawaida.
Na sasa ni mashinani ambapo Fani, mwalimu ambaye tangu mwaka 2004 amekuwa akijali maslahi ya watoto waishio kwenye mazingira magumu huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anaelezea sifa za kipekee za mtoto mmoja na mbinu bunifu atumiazo kufundisha watoto.
Chaque jour de ma vie, je rencontre des enfants.
Kila siku ya maisha yangu nakutana na watoto, lakini mtoto Anja amenivutia zaidi, kwani ana unyoofu wa mtoto wa umri wa miaka 6. Nilimweleza katu usikate tamaa, tutapata tu pahali pazuri pa kuishi. Hali ilizidi kuwa ngumu baada ya ujio wa janga hili la COVID-19. Nilipotafuta vituo niliambiwa kwamba hakuna nafasi wala fedha zaidi, lakini leo Anja amepata mahali na ni furaha kubwa. Huwezi kuwa na daftari mitaani au unahatarisha kulipoteza. Kwa hivyo nilibuni njia yangu mwenyewe ya kufundisha watoto kusoma na kuhesabu kwa kutumia vifaa navyovipata popote pale.
Matériel qu'ils peuvent trouver n'importe quoi.
Shukrani sana mwalimu Fani. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Kwa niaba ya aliyepiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, Na kualika tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na tazama taarifa zetu za video kwa kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni ANOLD Kayanda, nasema kwa heri kutoka Marekani.